Na mtazamaji wa Faida Online TV, ikiwa imebaki siku moja kuanza zoezi la uandikishaji kwenye orodha ya wapiga kura ambayo inaenda kuanza siku ya kesho tarehe 11 ya mwezi huu wa 10 2024 mpaka kufikia tarehe 20 ya mwezi huu wa 10 2024. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Kenan Sawala amezungumza na vyombo vya habari katika siku hii ya leo na kuwaomba wanamtwara kujitokeza katika kujiandikisha, lakini pili kushiriki zoezi la upigaji kura kwenda kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nasi.
Katika baadhi ya mikoa, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linaendelea, ambapo kwa mkoa wetu wa Mtwara zoezi hili linatarajiwa kuanza mwezi Januari 2025. Zoezi hili tukumbuke ni kwa ajili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Hivyo ieleweke wazi kuwa zoezi hili halihusiani na zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba tarehe 27 mwaka huu 2024. Kwa mantiki hiyo, kuanzia kesho tarehe 11 mpaka tarehe 20 Oktoba 2024, zoezi la uandikishaji wa daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa litaanza rasmi. Hivyo niwaombe wananchi wote wa mkoa wa Mtwara wenye sifa ya kupiga kura mjitokeze kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura ili mpate haki ya kikatiba ya kupiga kura, kwani msipojiandikisha hautaweza kuwa na haki ya kupiga kura.
Baada ya kuzungumza na wanahabari, mkuu huyo wa mkoa wa Mtwara Kanali Patrick Kenan Sawala amepata nafasi ya kukutana na wazee na kuwaomba wakawe mabalozi wema wa kwenda kuwashawishi wananchi wengine kujitokeza katika swala zima la kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura.
Kuanzia kesho, najua wazee wangu mnayafahamu, ambayo ni tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi huu wa 10 2024, kila mwananchi najua ikiwemo na nyinyi wazee wangu, tutatakiwa kwenda kujiandikisha katika mtaa, kijiji au kitongoji ambako tutategemea kupigia kura.
Na tunashukuru wazee wenzangu, mkuu wa mkoa tumempata. Mkuu wa mkoa na washauri wake tumewapata. Baada ya kusema hayo, wazee wenzangu, nawaomba niwashauri kitu kimoja. Wewe ni mzee, kazi unayotakiwa au tulioomba hapa na uongozi ni kwenda kuhamasisha vijana wetu huko tunakotoka kwenye makazi. Ndo kazi tuliyepewa. Mkuu wa mkoa, nikushukuru na timu yako ya uongozi wa mkoa. Sisi tumeitika mwito, na hiyo kazi uliyotutuma tutakwenda kuifanya 100%.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kutoka hapa kwenye ofisi za mkuu wa mkoa wa Mtwara, sisi hatuna la ziada. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.